Wa polisi mjini Kakamega wanachunguza kisa ambapo mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St James Esumeya eneo bunge la Navakholo alipatikana amefariki kwa njia tatanishi akiwa na mchumba wake ndani anamoishi katika kituo cha kibiashara cha Shishiru usiku wa kuamkia leo. Kulingana na majirani wa mwenda zake, inadaiwa kwamba marehemu aliingia nyumbani kwake majira ya jioni akiwa na mpango wake wa kando wakiwa wamebeba vyakula, japo kufikia majira ya asubuhi ndipo alipowaarifu majirani kuwa mwalimu alifariki nyakati za usiku. OCPD wa Kakamega Valerian Obore amesema dawa na kitabu cha hospitali ya jamii ya Mumias yalipatikana kando ya mwili wake, akisema maafisa wake wameanzisha uchunguzi wakisubiri mwili wake kufanyiwa upasuaji.
Amepatikana kama amelala, ameanguka chini hivi na kichwa, na kuna spots za damu ambazo zimepatikana hapo. So hatuwezi jua zaidi ya hapo ni nini ambacho kilisababisha kifo chake, lakini tunaomba ya kwamba serikali ichukue mkondo wake, ifuatilie, iweze kujua ni kifo gani ambacho kimempata mwalimu asubuhi ya leo ambayo kimetustua hivyo. Tumehuzunika sana, tumehuzunika sana. Kulingana na hicho kifo chake hatuwezi jua kwa sababu imeonekana ya kwamba kulikuwa na msichana ambaye amekuwa anaweza kuwa na ujumbe fulani kuhusu hicho kifo, lakini hakutueleza.
Na ila hali kifo yake haijulikani sababu kuna mwanadada alikuwa na yeye tangu jana, akasema anajisikia vibaya mwili. So wakati ilifika mahali akaachana huyo ndugu akaenda akarudi shughuli zake. Sasa muda sio muda akapigia huyo ndugu huyo mwalimu simu, akaona hiyo simu hakubaliki kushika. Kufika mahali akapata ameslide. So tunaulizana swali ya kwamba kama alipata ameslide, mbona hakujulisha kwa jirani mwenye ako karibu kwamba niko na mgonjwa hapa ameshindwa? Hasa hiyo kitu imeshangaza majirani wote karibu.